Nakumbuka kuna kipindi tulichokuwa tunaambiwa kabisa kwamba kuna umuhimu mkubwa sana wa kuwa makini kabla hujanyanyua kinywa kuzungumza lolote kuhusiana na mahusiano ama kuhusiana na mapenzi. Sawa, unaweza ukapata mtu anakuomba ushauri hivi na vile, umfanyie hiki umfanyie kile, lakini linapokuja suala la mahusiano kuwa makini sana katika kuzungumza. Yule unayemkandia leo hujui kesho wakikaa ndani wakazungumza mambo yakakaa vizuri, atazungumza nini tena kwa upande wako? Asilimia kubwa tunajikuta katika mazingira magumu sana pindi ambapo tunajikuta sehemu ya watu hasa katika mahusiano. Sasa Kajala ameweka wazi hali ambayo anaisikia kwa sasa tangu amekuwa na Harmonize. Nadhani huu ni mwiba mbaya sana kwa watu kama akina Juma Lokole, utakuwa ni mwiba mbaya sana kwa watu kama akina Aristote, utakuwa ni mwiba wa maumivu kwa watu wasiopenda mahusiano yake. Na amesisitiza kabisa kwamba katika hali ambayo anaisikia sasa akiwa na Harmonize, huenda anaweza kaa anajiona ni mmoja wa wanawake wenye bahati sana, kwa sababu huyo mwanamke ambaye angekuja kuipata hiyo ambayo anaipata yeye, nadhani asingeweza kuondoka kwa Harmonize. Ilikuwaje na ni kwa nini Kajala ameamua kufunguka maneno kama hayo? Ungana nami sambamba mwanzo mpaka mwisho mwa hii video nikikujuza kinagaubaga ukweli wote kuhusiana na kauli ya Kajala, kwa nini ameitoa na imekuwaje ameitoa mapema kabisa kwa namna hiyo. Ungana nami sambamba kwenye hii video, lakini usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV. Bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha gusa alama ya kengele ili uweze kupata habari zetu punde tu tunapopandisha hewani. Lakini wewe utakuwa ni mtu wa kwanza, yani mtu wa kwanza kabisa utakapokuwa umesubscribe hapo, wewe kumbuka ndio utakayekuwa wa kwanza kujulishwa taarifa zote zile tunazoziweka mtandaoni. Lakini pia kule Instagram tufollow kwa jina la Hatua TV, tunapatikana kwa jina hilo hilo, hatuna makando kando wala hatuna maneno mengi, ni Hatua TV moja kwa moja. Naomba turudi kumjadili kidogo Kajala kwa hiki alichokisema na alichoamua kukiweka wazi. Nikukumbushe kwamba Kajala ni moja kati ya wanawake ambao kiuhalisia dunia iliwaona kama wana bahati kubwa sana, kwa sababu inawezekana kawa ni mwanamke kwa Tanzania hii pekee basi ambaye ameliliwa wazi wazi na kubembelezwa kurudi kwenye mahusiano. Zamani MB Dogg alimlilia sana mpenzi wake mmoja hivi Nancy Sumari, na alimwandikia nyimbo nyingi sana mpaka albamu ikatoka. Akauliza mapenzi kitu gani, mbona nawaza mpaka nachoka, yule ninayempenda nifanye nini, hanipendi. Lakini aliandika nyimbo nyingi za mafumbo, lakini kuna kipindi ikabidi amtaje jina kabisa, akaweka wazi kwamba alikuwa anampenda huyo binti kupita kawaida. Kwa Harmonize imekuwa ni extra, yeye kafanya nyimbo, kaweka mabango, kanunua zawadi, kaomba radhi, kazungumza, katoa ya ndani na vitu ambavyo wengine tulikuwa tuvifahamu ambavyo vilijitokeza kati yao, lakini aliviweka wazi kutokana na kwamba alikuwa tayari kufanya jambo lolote lile ili mradi tu apate anachokitaka. Na kikubwa alichokuwa anakihitaji ni kuona maisha ya Kajala yanarudi katika mikono yake tena, maisha ya Kajala yanarudi katika muongozo wa Harmonize kwa mara nyingine tena. Hiyo ndio ilikuwa hitaji lake kubwa zaidi, na mpaka ambapo lilipotokea akathibitishiwa kwamba tayari amerudiana naye, basi hakusubiri, tayari kidole cha Kajala kikawa kimependeza mpaka saizi na wote tunaona kinapopendeza. Sasa Kajala ameweka wazi maisha yake yalivyo sasa na kabla. Amezungumzia kwamba tangu amekuwa na Harmonize ameshuhudia upendo wa kupita kawaida, lakini pia amejiona wazi kabisa kuwa katika ulimwengu wa furaha isiyo kifani, huku akisisitiza kabisa kwamba yeye anafurahi mno kuona ukaribu wake na Harmonize, anafurahi mno kuona namna ambavyo wanaendelea kuishi vema kwa amani na furaha. Lakini kubwa zaidi amepata mfanya mazoezi mwenzie ambaye muda mwingi wanashirikiana. Lakini akaongeza kwamba mimi najiona ama nahisi ni moja kati ya wanawake wenye bahati kubwa sana, kwa sababu hiki ambacho nakipata kwa Harmonize sasa huenda ikawa ni ndoto ya kila mwanamke kukipata. Anasema ni kweli watu wanaweza kahisi labda Kajala ameenda kwa Harmonize kwa sababu ya magari na mambo mengine kama hayo, lakini upendo wa Harmonize kwangu ni zaidi ya hayo magari. So ni miongoni mwa vitu ambavyo vinatia moyo na kuonyesha kwamba kweli hawa watu wanapendana. Hata Harmonize siku hizi kila comment ya Kajala utasikia tu bosi kasema kama alivyosema bosi, kwa sababu tayari pamoja na kuwa na mahusiano kamlima ajira pia Konde Music Worldwide akiwa kama manager wa Harmonize.
Kwa official manager kabisa wa Konde Boy atakuwa ni Kajala ambaye ndiye yupo naye katika mahusiano. Lakini kwa shows zingine zote ambazo zilikuwa zikifanyika zamani na wasanii wengine pamoja na Konde Music Worldwide, Chopa kwepeki, kwa sababu pia ni general manager wa pale Konde Gang ama Konde Music Worldwide. So Kajala anaenda kuungana na kundi la watu kama Chopa, la watu kama Mjerumani, na yeye akiunda kundi la tatu. Ni jambo jema la furaha, lakini pia linalo tufahamisha ama na kutuaminisha kwamba kweli kumbe mapenzi ya kweli bado yapo. Tuache na janja janja ambazo watoto wa kike wanasema watoto wa kiume ni kitu fulani, maana tunafananishwa mpaka na wanyama wa kufugwa, wakati kiuhalisia ni kile tu tunachosema balance iliyopo. Si watoto wa kike wala si watoto wa kiume. Kila mmoja anaweza akawa na akili za hao wanyama, kwa sababu twende mbele turudi nyuma, kipindi ambacho wanawake wanalalamika sana kutendwa ndo kipindi kile kile sehemu nyingine wanaume wanalia kabisa kwa kufanyiwa ukatili na mambo ya ajabu na wake zao. Na bahati mbaya, kwa sababu wenzetu wameumbiwa kuzungumza na kutujulisha zaidi ulimwengu mambo yanayoendelea katika maisha yao, basi huonekana wao wanaonewa, lakini ukweli ni kwamba wanaume mambo mengi wanayabeba moyoni na kuamua kusurvive nayo. Sasa kwa Kajala amekuwa ni mwanamke wa tofauti sana. Mambo mengi ambayo alikuwa akijitokeza kati yao hakuwahi kuyasema popote, aliamua kunyamaza na kusubiri muda uwe dawa yake nzuri kabisa, na mwisho wa siku muda umeamua kujibu na hakuna jambo lolote ambalo limeshindikana. Tayari watu hawa wako pamoja, wanaendelea kufurahia maisha na mambo mengine yakiendelea kadha wa kadha, huku pia akiendelea kusisitiza kwamba yeye anajivunia uwepo wa Harmonize kwa upande wake. Moja kati ya wanamitindo maarufu kabisa, nikimaanisha Miriam Odemba, naye alitia neno kwenye kauli za Kajala huku akisema anapenda maisha ambayo wanaishi na yeye anampenda sana Kajala tangu muda mrefu, lakini pia anafurahia sana kwa sababu kila mmoja anampenda mwenzie. Kikubwa tu ni kwamba wanawaomba sasa, watu wanatamani ndoa iwe haraka, ifanyike ndoa kubwa, watu wanaoweza kujitoa basi waweze kujitoa na kushuhudia ndoa hiyo ambayo yeye mwenyewe Harmonize hajatuambia itakuwa ni siku gani na ni tarehe ngapi, ila amesema kabisa kwamba unajua anapoenda kufanya ndoa anafanya ndoa kweli. Na tunafahamu Nandy Festival imekuja kipindi ambacho tayari ndoa ya Nandy imeshapita. Sijui kwa Harmonize inakuwaje, japo wengi matarajio ni kwamba Kajala ni miongoni mwa watu ambao kama alivyosema anafurahia maisha kwa sasa, basi anaweza akaendelea kufurahia kwa sababu Harmonize amempenda kutoka moyoni, lakini ni kiwango kile kile ambacho wengine wanasema Kajala hajampenda Harmonize, amefuata pesa. Maoni yako ni muhimu zaidi, acha comment kwenye ukurasa wetu, usisahau kusubscribe, kuturn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo. Hatua TV with you everywhere.